Tunataka tuongee na baadhi ya watu ambao wamekuja katika sherehe za Mei Mosi na ni miongoni mwa watu ambao wamepata zawadi. Hebu tuende pamoja tukazungumze na wao, wana yapi ya kutuambia moja kwa moja, twenzetu. Ebana, brother, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Poa. Ebana, ikiwa ni miongoni mwa watu ambao wamepata zawadi kutokana na sherehe hizi za Mei Mosi, ni kipi ambacho unajivunia?
Namshukuru Mungu kwanza kwa nafasi nimeipata. Pia nashukuru wafanyakazi wenzangu kwa kuweza kuliona hili, sote ni bora, lakini wameweza kuliona hili.
Aha, kwa hiyo una kipi cha kuwaambia watazamaji wa Shy One TV kwa ujumla?
Ni kupambana tu katika kazi na kuhakikisha taifa linasonga mbele.
Okay, nani unaitwa?
Naitwa Amos Peter.
Amos?
Amos Peter.
Amos Peter. Huyu ni Amos Peter miongoni mwa wafanyakazi wa TANESCO, na hapa nataka niongee moja kwa moja na afisa mahusiano. Nadhani nataka nipande kwenye gari. Brother, samahani kidogo nipande. Aya, habari za saizi jamani.
Salama.
Afisa mahusiano ndio yupi? Nataka tuzungumze naye.
Ndio mimi hapa.
Mambo vipi?
Poa poa.
E bana, ikiwa wewe ni afisa mahusiano umependeza naam. Na ni miongoni mwa watu ambao wamepata zawadi kutokana na sherehe hizi za Mei Mosi, unajivuniaje kwanza kuwa katika shirika la TANESCO?
Shirika la TANESCO ni shirika bora kwa sababu tunatoa huduma na kazi yetu hasa kubwa ni kuangaza maisha ya Watanzania wote.
Aha, kuna kitu gani kipi ambacho pengine kinaweza kikawa ni faida kwa watumiaji wote wa umeme?
Kitu ambacho ni faida ni kwamba sasa hivi hasa kwa eneo kama hapa Kahama ambapo tumesherehekea leo Mei Mosi kimkoa, tumepunguza gharama kwa wale wote ambao wanahitaji umeme ndani ya mita 30, ambao wanahitaji nguzo, umeme watapata kwa shilingi ya bei ya 27,000 pekee.
Aha, nadhani kama ambavyo umemsikia afisa mahusiano, kwa wale ambao wako mita 30 kwa 27,000 unaweza ukafikishiwa umeme mpaka ndani kwako. Ni kipi cha mwisho unaweza ukawaambia watazamaji wa Shy One TV na pia watu ambao wamekuja kwenye sherehe hizi za Mei Mosi?
Sherehe za Mei Mosi kama kawaida zinakuwa tunasherehekea ufanyakazi. Kwa kikubwa ambacho naweza nikawaambia watazamaji wote pamoja na Wanashinyanga na Wanakahama kwa ujumla ni kwamba tuendelee kutumia bidhaa za TANESCO, tuendelee kutumia umeme, lakini kikubwa tunapotumia umeme tujue kabisa ni wajibu wetu wote kulinda na kuchunga miundombinu hii ya umeme kwa sababu ndio ambayo tunaitegemea. Kwa tunaomba wote tuwe walinzi, tuhakikishe kwamba uhujumu uchumi tunaachana nao, wizi wa umeme sio mzuri kwa shirika letu.
Aha, madam nani unaitwa?
Naitwa Sara Libogoma.
Sara Libogoma. Asante sana Sara Libogoma, huyo alikuwa ni afisa mahusiano wa TANESCO. Sina la ziada, nadhani haya yatakuwa yanatosha na naaga kama ifuatavyo. Kwa herini, tuonane wakati mwingine, na hii ndio Shy One TV. Tuko kwa hewa.